Tumepata fursa ya kutembea kuzunguka na mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Ngaga pamoja na viongozi wengine wote, na kila mahali tumepokewa na madiwani vizuri, na mwenyekiti wa halmashauri tulikuwa naye, katibu wa mbunge Mheshimiwa Tabasamu alikuwa aje, lakini kwa hapa dakika za mwisho ameshindwa kuja, lakini ukweli ziara hii yeye ndo ameichochea sana nije hapa, na Mheshimiwa Eric Shigongo kwa upande wa Buchosa. Kote wamekuwa akiniambia kwamba nipite niangalie fursa zilizopo hapa. Cha kwanza kabisa tulipita katika eneo ambalo chuo cha ardhi kinajenga kampasi ya chuo kikuu kwa mradi wa Higher Education for Economic Transformation. Mtakumbuka rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliagiza tupate mkopo wa masharti nafuu sana wa Benki ya Dunia kwa ajili ya kuendeleza elimu ya juu. Na vile vile akaagiza fedha zile zisiishie kwenye zile kampasi zilizopo tayari, lakini tujaribu kufungua kampasi nyingine katika maeneo ambayo hayana residence campus ya vyuo vikuu, ili kwa wazazi ambao watoto wao wanaweza kusoma karibu, wanaweza kusoma na kwenda chuo kikuu vile vile. Kwa hiyo bahati nzuri eneo ambalo lilipatikana ni hapa Sengerema. Tumepita pale na mkuu wa wilaya na vice chancellor na viongozi wengine, tumeona limeandaliwa vizuri. Eneo lile limetolewa na wananchi wa Sengerema, wamejitolea kutoa eneo. Ndio maana chuo kikaja hapa, kwa sababu tangazo lilitoka mkoani, watu ambao tayari wako tayari kutoa eneo watoe, lakini Sengerema ikawa ya kwanza kutoa eneo hilo. Kwa mipango ya ujenzi tunahisi mwezi wa 9 tunaweza tukawa tumeshaanza ujenzi. Tukichelewa sana mwanzoni mwa mwezi wa 10. Kuna mchakato mrefu kidogo, kwa sababu mchakato huu lazima uende na Benki ya Dunia, lakini tunaenda vizuri. Nadhani kazi itaendelea. Tulitoka pale tulienda kutembelea FDC moja hapa Sengerema. Upande kwenye jimbo hili kuna FDC mbili, yani Folk Development College. Hivi ni vyuo vya maendeleo ya wananchi, vilikujaga Tanzania kupitia msaada kutoka Sweden zamani hizo wakati wa Mwalimu Nyerere, na vyuo hivi vinatoa elimu kwa mtu yote wa level yote kwa ajili ya kuweza kupata ujuzi wa kiutendaji. Nimepitia kile chuo kimekaa bega kwa bega na shule ya msingi na kwa kweli najua mbunge wa hapa Mheshimiwa Tabasamu alitaka nipitie pale ili nione umuhimu wa kutafuta rasilimali fedha kwa ajili ya kuboresha zaidi kile chuo. Nilitembelea karakana, nimeziona ni kweli zina mahitaji makubwa ya kuboresha, lakini kikubwa ambacho nimekiona ni kwamba kuna eneo kubwa liko pale, alafu pale pale kuna shule ya msingi imekaa pale. Sasa katika mageuzi ya elimu ambayo yanakuja ni kwamba tunapenda shule za msingi ziwe zinaendelea na kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha nne. Baada ya kufanya mtihani wa darasa la sita, usipofaulu tunajua tutafanya nini, lakini tutajitahidi urudi, lakini baadaye umalize mpaka form 4. Kwa maana hiyo, kwa kila form 1 mpaka form 4 tunataka tuwe na shule nyingi za mkondo wa mafunzo ya amali. Mafunzo ya amali ni mafunzo ya ujuzi utendaji, yanajumuisha mafunzo ya ufundi kwa maana ya uhandisi, yanajumuisha michezo, yanajumuisha upishi, yanajumuisha ufundi nguo, yanajumuisha mambo ya uvuvi, yanajumuisha kilimo na kadhalika na kadhalika. Kwa hatupendi kuita mafunzo ya ufundi kwa sababu watu wengine ukiwaambia kwamba mapishi ni ufundi wanaweza wasielewe sana. Tunatumia neno sanifu ambalo ni istilahi sanifu inaitwa amali. Kwa pale tumeongea na mwenyekiti wa halmashauri alikuwa pale na mkurugenzi na mwenyekiti wa wilaya kwamba tuangalie uwezo wakati tunatafuta fedha kwa ajili ya kujenga hizi shule za mafunzo ya amali, kile chuo tukipanue, na eneo lipo tayari, tukipanue ili na chenyewe kiweze kuchukua hatua kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne cha mafunzo ya amali. Na pale tunaona tayari kuna fursa ya kufanya hata mafunzo ya mambo ya uvuvi, na tuko karibu kabisa na ziwa, namna ya kufuga samaki, namna ya kwenda kuvua na mambo mengine chungu mzima ambayo vile vile yatafanywa hata na kile chuo cha ardhi kinachojengwa pale ambacho na wenyewe wameweka mafunzo ya amali kwa mambo ya diploma katika maeneo kama yale. Kwa hiyo nadhani pale tutajaribu kuona uwezekano huo wa kuongeza kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne pamoja na ile shule ya msingi iliyoko pale. Itakuwa imetupa fursa sisi wanafunzi, mitaala hii ikishapita na sera ikishapita, wanafunzi wakimaliza pale wanaingia form 1 pale wanaanza na mafunzo ya amali tayari, kwa sababu karakana zipo japo zinahitaji maboresho. Tutajitahidi kutafuta fedha kwa ajili ya kuboresha zaidi kile chuo, na hatutokifanya kile kiwe sekondari alafu tuache kutoa fursa za yale mafunzo ya zamani, kwa sababu yale mafunzo ni muhimu sana. Kwenda Folk Development College, mtu anaweza kamaliza chuo kikuu na bado akataka kwenda kule kuchukua ujuzi fulani. Kwa hiyo tungependa tubaki fursa hiyo iendelee. Upande wa Buchosa nako Mheshimiwa Eric Shigongo, mbunge wa kule, alikuwa amenisisitiza sana niende na amenipigia simu na kunitaka sana niende kaangalie kule. Kwanza niangalie sehemu ambayo tunajenga chuo cha VETA. Na ni kazi muhimu sana kuangalia kwa sababu tunajenga VETA 64 za wilaya. Na sasa hivi management ya wizara tutakuwa tukitawanyika kwenda kukagua kila mara kuangalia maendeleo ya ujenzi pale. Kwa tumekwenda pale tumeona eneo limetolewa tena kama kawaida na wananchi wa Sengerema, wametupa eneo zuri. Sema tu limekuwa katikati ya eneo la kijiji ambalo halijalimwa, na tumezungumza kwamba lile eneo linalotenganisha makazi ya watu na chuo, kama angeweza watupe fursa ya kujenga sekondari pale, ili ijengwe sekondari ambayo inaweza ikaja kuunganisha vile na kile chuo. Na mwelekeo ni mzuri, mwenyekiti wa kijiji pale amesema hiyo wala sio shida, tutafurahi tukapata pale. Ujenzi pale unasubiri barabara ikamilike, kwa sababu pale hakuna barabara, huwezi kupeleka material. Milioni 200 kwa awali na fedha nyingine zaidi zitakwenda, lakini manunuzi mengine yatafanywa centrally na wizara ili kupata discount na kusambaza katika maeneo yanayohusika. Wakati nikiwa pale nimeambiwa vile vile kwamba ziko shule 10 upande wa Buchosa zimejengwa kwa nguvu za wananchi, lakini hazijakamilika. Na hili nitalisemea mwishoni, kwa sababu na upande huu wa jimbo la huku nako kuna shule za high school ambazo wananchi wamejenga, nyingine zimebakiza kitu kidogo tu ili ziweze kuchukua wanafunzi, na hapa ziko 7 kwa taarifa nilikuwa nimezipata. Kwa hiyo tulivyomaliza pale, tumerudi sasa upande huu, tumeenda tumeangalia chuo cha VETA cha halmashauri ambacho kina wanafunzi takriban 59 sasa hivi. Kile kilikuwa ni kituo cha ujenzi wakati wa ujenzi wa barabara hii. Baada pale halmashauri ikajituma ikawekeza fedha pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata mafunzo ya ufundi. Kwa hiyo matumaini na tamaa ya halmashauri ya hapa inaendana sahihi kabisa na maelekezo ya rais wetu, na vile vile inamaanisha kwamba maelekezo ya rais wetu kuhusu elimu kwa kweli alikuwa na akisi matakwa ya watu. Unaona kabisa kwamba urais wake wa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anachosema pale ukikiangalia huku na watu ndicho wanachokitaka. Na ndio maana halmashauri iliamua kuchukua hela, huwa hazitoshi hata siku moja, ikaamua kuzipeleka pale kwa ajili ya kujenga kile chuo. Nimekiona pale majengo yapo, naona kama ni mazuri, yanaweza kuhitaji ukarabati kidogo, lakini matakwa ya halmashauri ni kwamba tukabidhi chuo kile ili sisi tukiendeshe. Sisi tumesema hatuwezi kukataa kupokea chuo kwa sababu tuna maelekezo ya rais wetu kuongeza mafunzo ya amali. Kile chuo nimesema wakilete rasmi tutakipokea. Wale wanafunzi waendelee kusoma kwa utaratibu uliopo. Sisi tutafanya kazi, lakini nadhani tutafikia point ambapo tutafanya transition ili chuo kiendelee kufanya kazi ile ile katika level ile ambayo inatakiwa. Moja wapo tumesema ni kuwezekana kuwa na kuifanya ile sasa ni vile vile kwa ajili ya shule ambazo zinaendelea kutoa mafunzo ya ufundi, facility ya VETA ikabaki pale pale, lakini mafunzo ya amali yakawepo. Kama tukijenga sekondari karibu pale kama nilivyosema, ina maana kwamba tayari tutakuwa na facility za kutoa mafunzo ya amali kwa ile form 1, form 2, form 3, form 4, lakini hatutaziba mwanya wa watu wengine ambao wanataka kuja kufanya VETA. Wengine washamaliza darasa la 7, mitaala imeshabadilika, lakini wanataka kwenda kupata ujuzi, tutakwenda kule. Hako ni wito wa mbunge Mheshimiwa Hamis Tabasamu kuja kuona eneo hili. Aliniambia sana kwamba angependa na wananchi wa hapa wanapenda sana kupata shule ya mafunzo ya amali uhandisi. Maana unaweza kuwa mafunzo ya amali uvuvi, mafunzo ya amali kilimo, mafunzo ya amali michezo, mafunzo ya amali mziki, mafunzo ya amali uhandisi. Ni zile shule ambazo tulikuwa tunaziita technical schools, kama ilivyokuwa Mwadui, ilivyokuwa Bwiru, ilivyokuwa Ifunda, ilivyokuwa Tanga, ilivyokuwa Moshi, kwamba tujenge chuo kama hicho. Na sasa hivi tuna vyuo, tulianza na 9, sasa hivi vimefika 10. Tunavikarabati na kuviwekea miundombinu na kutafuta walimu hata waliostaafu, tutaomba pengine warudi ili vianze kuchukua wanafunzi mwezi Januari, lakini ni mwelekeo wa rais wetu kama alivyosema. Kwa hiyo tutakwenda kule. Na napo hapa niwapongeze sana wenzetu na Mheshimiwa Diwani Sospeter kwa jitihada zako hizi. Maana hata nilivyosema tunataka tuongezewe eneo, swala la kwanza ulizo unataka kiasi gani? Sasa Mungu akupe nini ukiwa waziri wa elimu unatembelea katika kata ambayo watu wamejitoa namna hii. Kwa hiyo tumekuja hapa wanaomba tupokee ile eneo kwa ajili ya ujenzi wa shule. Eneo hili kwa kweli litaenda TAMISEMI manake, lakini sisi tunazo tukalipokea kwenda kuongea na wenzetu wa TAMISEMI, alafu tuhakikishe kwamba tunatafuta rasilimali kuja kujenga chuo. Nafanya hivi Nazungumza hivi with confidence kwa sababu ni maelekezo ya rais wetu. Kwa sina haja ya kusema sasa ngoja niende kafa. Rais aishasema, rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ongezeni mafunzo ya amali. Kwa hiyo sina haja ya kusema tena ngoja nirudi, nasema tu tumepokea na tutafanya. Swala ni muda gani tutaweza kulifanya, kwa sababu maelekezo haya yatakuwa ni nchi nzima. Hivi ninavyozungumza kuna timu iko Dodoma, timu imechanganya TAMISEMI na wizara yetu, wanaainisha shule mbalimbali nyingine za msingi ambazo tutaongeza form 1, form 2, form 3, form 4 na ni mafunzo gani ya amali tutayaweka kule. Kwa hiyo kumbe mimi nilivyokuja huko nitawasaidia sana kwenye kazi. Nalibeba hili naliweka kule kwenye kapu pap, ili tukipata resources tunaweka kule. Na tarehe 17 tunakutana na Benki ya Dunia, tuna mazungumzo mazuri ya awali. Sisi sio Wizara ya Fedha, lakini tulikubaliana nao portfolio ya elimu kwa wizara Benki ya Dunia hapa Tanzania ndio kubwa kuliko mambo mengine yote. Benki ya Dunia inasaidia elimu kuliko sekta nyingine yote hapa Tanzania. Lakini niliongea na mwakilishi wa mkazi wa Benki ya Dunia, tukampa brief kidogo ya mageuzi ya mitaala, akaniambia mnajua nyie ongezeni kasi tu, sisi tuko tayari, sio tu hela ambazo mngezitumia mwaka ujao wa fedha tuzivute mzitumie sasa hivi, lakini tutaongeza na fedha nyingine. Kwa kweli sisi labda tujilaumu kama tutaenda kwa kasi hiyo. Kwa hiyo tarehe 17 tutakuwa na mkutano, mimi, katibu mkuu, management yetu na uongozi wa Benki ya Dunia. Tutawapa tena maelezo yote, tuwape idea, wakishakubali, wakitupa indication, tutaenda Wizara ya Fedha, tutajipanga. Ndio maana naweza kusema with confidence na Mwenyezi Mungu kwa kweli ni mwema sana, atatubariki tu, tutaweza kuja kuanza hii kazi hapa tuliosema. Kitu ambacho nimekiona Sengerema ambacho kinafurahisha na napenda nikisema na Watanzania wote wasikie ni mwamko wa kujitolea kutoa ardhi, nguvu kazi na fedha kwa ajili ya kujenga miundombinu ya elimu. Sijui ni sehemu gani na mfano mkubwa kama huu, pengine sijajua mimi mwenyewe, lakini mpaka sasa hivi sijaona mahali ambapo watu wamejitolea kwa bidii hivi. Alikuwa ananiambia Mheshimiwa Tabasamu kwamba kuna high school hapa zimekaribia kukamilika, lakini wakitaka kuanzisha high school wanaambiwa na afisa udhibiti ubora bado hiki, bado hiki. Nikasema afisa udhibiti ubora akisema bado hiki, yeye ni sahihi kwa sababu ana vitu vya kufanya, lakini kwa sababu ile shule ni ya serikali, sisi vile vile tunaweza tukakifanya kile kitu. Yeye anaweza aseme haiwezi kuwa high school kwa sababu lazima uwe na hiki na hiki na hiki, na mimi siwezi kuingilia, ni utaratibu na ni mwongozo wetu sisi wenyewe. Lakini madhali wananchi wameweka nguvu, wamefika hapo, kilichobaki hicho shakula mbuzi ambaki mkia, serikali itakula ule mkia. Baada ya kuambia haiwezekani bado hiki, serikali itasema sasa madhali imefika hapa, sasa inawezekana kwa sababu hiki kilichobaki tutamalizia sisi. Kwa hiyo wenzangu tuliokuja nao hapa na naibu katibu mkuu Mheshimiwa James Mdoe, Profesa James Mdoe amesema tumekubaliana kwamba tutakwenda kule, sijui kama tunaweza tukafanya hizo shule zote 7, lakini niliahidi hata bungeni kwamba wananchi wakishajitolea wakaweka nguvu, wamefika hapo, kuna kila sababu ya serikali kuingia kumalizia ili kushawishi wananchi wengi zaidi wajitolee kusaidia, kwa sababu ujenzi wa miundombinu ni mzigo mkubwa sana, ni mzigo mkubwa. Na kwa kweli Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameuchukua kwa kasi kubwa. Sijui kama najua serikali awamu zote zimejenga sana shule kweli kweli, lakini mimi nikiangalia ujenzi kwa kasi inayoenda chini ya awamu ya 6 naona kama kasi ni kubwa zaidi kuliko wakati mwingine, ninavyoona mimi, si ndio jamani?
Haijawahi kutokea. Ndio.
Kwa hiyo sasa ndio wakati wa sisi kusaidiana naye, kushikamana naye kwa sababu amechagua kama kipaumbele. Najua wananchi paka hawalazimishi michango kujenga. Hasa ukienda sehemu sasa tunafurahi siku hizi tumetulia tu, tunaona madarasa yanajengwa, hatuna michango. Sasa niseme serikali yetu inatoa elimu bila ada mpaka form 5. Haina maana kwamba watu wasijipange kuchangia kwenye miundombinu ya shule, hasa kwenye chakula cha wanafunzi. Tunaposema elimu bila ada, maanake hasa ni kwamba hakuna mtoto atarudishwa nyumbani kwa sababu ya ada. Sawa jamani?
Ndio.
Au kwa sababu ya mchango wowote. Yaani mtoto hatarudishwa nyumbani kwa sababu hajatoa mchango. Lakini kwa mfano serikali ya kijiji ikaamua kwamba hapa shuleni lazima watoto wale chakula, wazazi mtachangia hivi. Usipochangia kijiji kitakuchukulia we hatua, lakini mtoto atabaki anakwenda Maana elimu bila ada ndio hiyo, kwamba mtoto asirudishwe nyumbani kwa sababu hajalipa ada.
Shule.
Lakini haina maana watu wasichangie, kwanza hasa chakula cha watoto wanaposoma shuleni, lakini vile vile kusaidiana kuweka mlinzi shuleni, tuchangie hela kidogo, tuweke mlinzi pale, tuweke kuongeza majengo. Yale ni mambo ambayo watu wakijipanga, wakijitolea wanakuwa wanatusaidia. Sasa kwa sababu ya Sengerema mlichokifanya, kwa upande huu najua high school 7 kwa jimbo hili la Sengerema hili la Mheshimiwa Hamis Tabasamu. Ukienda Buchosa kwa Mheshimiwa Eric Shigongo kuna shule 10
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.